Wa LOLEZA TV, upo na mimi Mtumishi Peter, ambao leo nakuletea neno ambalo tutajifunza kuhusu mbinu za kushinda majaribu. Na labda tuanze kuangalia kwanza nini maana ya majaribu. Majaribu yanatoka kwenye neno jaribu. Linatoka kwenye neno jaribu. Jaribu tunasema ni jaribu ni kufanya bila kujali matokeo yatakuwaje. Kujaribu unafanya kitu ambacho hujali matokeo yatakuwaje, yanaweza kuwa positive au negative. Kwa hiyo unapokuwa unakifanya unategemea kwamba yale matokeo yanaweza kuwa positive au negative. That is tunasema jaribu. Ila upande mwingine watu wanashindwa kutofautisha neno jaribu na matatizo. Tatizo ni neno lolote baya linaweza likajitokeza, but jaribu ni kitu ambacho unakifanya ila unatarajia kitu fulani kitokee, ambayo yanaweza kuwa positive au negative. Na niende kukufundisha moja kwa moja kwamba jaribu linaweza kuwa tatizo, ila tatizo haiwezi kawa jaribu. Ila watu wengi wanasema kwamba wakipata matatizo wanasema kwamba hili ni jaribu langu. Sio. Ila kwa leo, kwa sababu wewe unaita hilo ni jaribu lako, nikupe tu mfano mdogo kwamba let's say kwamba kazini kwako zimepotea pesa, alafu ukasingizia kwamba ni wewe. Hiyo sio jaribu, hilo ni tatizo. Na hisi unanielewa vizuri. Basi twende moja kwa moja tuone jaribu linaweza likasababisha vitu gani. Jaribu linaweza likasababisha chuki, linaweza likasababisha vita, linaweza likasababisha fitna. Jaribu linapotokea, mtu anapokujaribu kwamba kitu fulani, inaweza ikasababisha vitu kama hivyo. Hapo utaona kwamba upendo hamna, hakuwezi kuwepo na upendo kwa sababu ya jaribu. Basi twende moja kwa moja tujifunze jinsi gani ya kushinda hayo majaribu. Nitaenda katika kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Utaona jinsi gani, utasoma mwenyewe ila mimi sitakusomea. Utaona jinsi gani Yesu alipomaliza kubatizwa alienda nyikani ili apate kufunga siku 40. Na katika zile siku 40 alijaribiwa, kwamba alienda nyikani ili apate kujaribiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ameshajua kwamba huyu anaenda kujaribiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimeshapangwa kwamba atajaribiwa huko. Na wewe yawezekana upo katika majaribu hapo ulipo, unayashindaje? Yesu alipata kushinda haya majaribu kutokana na kitu kimoja ambacho ni nguvu pale ambapo unapata majaribu, ni maombi. Alishinda kwa sababu alikuwa katika maombi, na hayo maombi ndio yalimfanya yeye apate kushinda. Hata wewe yawezekana ndoa yako ipo katika misukosuko, yawezekana upo katika matatizo ya hapa na pale ambayo wewe unayaita majaribu, ili upate kuyashinda maombi. Pasipo maombi huwezi ukashinda majaribu. Maombi yanatufanya tuwe na hekima katika kujibu. Maombi yanatufanya tuwe na upendo, tuwe na huruma. Ninaamini ipo siku nitakufundisha somo la maombi ili upate kuelewa maombi yanakusaidia nini katika maisha yako. Ila vile vile kuacha neno maombi, kuna neno msamaha, kuna neno msamaha. Ili upate kushinda majaribu unatakiwa na msamaha. Pale unapojaribiwa unatakiwa usamehe. Ukisamehe, sema watu hawajagundua msamaha, nguvu ya msamaha katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu kama hujui kusamehe, utaishi maisha ya shida sana. Utaishi maisha ambayo sio ya raha. Msamaha unaleta amani na upendo. Unapojaribiwa, yawezekana kwenye ndoa yako hapo mnagombana kila siku, kuna majaribu hapa na pale. Jifunze kusamehe. Yawezekana kuna mtu amekudhulumu, jifunze kusamehe. Yawezekana upo kwenye uchumba, mnakosana hapa na hapa, hauwezi ukafunga ndoa kama hamna msamaha. Jifunze kusamehe ili muweze kufikia lile lengo. Yawezekana yapo ya hapa na pale mengi tu ambayo mwenyewe unayajua, ni wewe mwenyewe shahidi wa maisha yako. Kwa unatakiwa ujue kusamehe. Ukijua kusamehe na kuhakikishia yote yanawezekana ambayo umeyapanga. Nikukumbushe, ulikuwa na mimi Mtumishi Peter, tulikuwa tunaongelea neno ambalo jinsi ya mbinu ya kushinda majaribu. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu.